Yako ni channel ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia kuzuia kusinyaa kwa mishipa ya damu. Tafiti nyingi zilifanywa duniani, lakini utafiti mmoja ambao ulikuja na conclusion ama hitimisho ulionyesha kwamba watu wengi walivyokuwa wanatumia, ulitumia karoti. Sawa, karoti kama inavyoonekana, walitumia karoti, waliwapatia watu, waliwa guide watu watumie karoti, kinywaji cha karoti kila siku kwa miezi mitatu. Ilionyesha kwamba watu waliokuwa wanatumia karoti kwa huo miezi mitatu, na huu utafiti ulifanywa katika chuo cha Texas nchini Marekani, kwamba baada ya kuwafuatilia kwa miezi mitatu ilionekana kwamba hii karoti inasaidia kuimarisha arteries zaidi kwa kuzuia ongezeko la oxygen, lakini pia ilisaidia kuweka tu sawa hali fulani ya rehemu mwilini. Kwa hiyo wakaja na hitimisho kwamba kumbe matumizi ya karoti peke yake inasaidia sana kuzuia kule kusinyaa kwa mishipa ya damu, na hivyo wakaja na hitimisho hilo, na ambalo mimi leo nataka nikuonyeshe sasa katika video hii umuhimu wa kutumia karoti na uitumie katika mazingira gani na kivipi. Na walionyesha kwamba sifa ya hii karoti peke yake, kinywaji cha hii karoti tu, wakasema karoti tu, hii ni karoti tu, karoti tu, nimeandika karoti tu, sawa, kwamba inaonyesha kwamba kinywaji hiki cha karoti tu, kitu cha kwanza kabisa kinasheheni vitamini A kwa wingi sana. Karoti kama inavyojulikana, hasa kama ina vitamini A kwa wingi sana, manake inasaidia katika swala zima la macho kuona. Lakini karoti tu peke yake hii hapa ilionekana kulinda artery. Sifa yake huwa inalinda artery. Karoti tu. Lakini pia huwa inadhibiti mapigo ya moyo, kwa hiyo yanakuwa kwenye level vizuri, na unavyojua mapigo ya moyo yakidhibitiwa, manake yanakuwa hayana athari yoyote hata kwa arteries zake. Lakini hii karoti tu ilionekana kwamba inakinga saratani. Baada ya watu kuitumia zaidi, ilionekana kwamba inasaidia kukinga saratani, ikiwepo saratani ya titi. Inasaidia zaidi. Sasa jinsi ya kuitumia na jinsi ya kuiandaa wewe huru unaitumia kama kinywaji chako cha sehemu ya maisha yako, inabidi uwe na karoti yenyewe angalau 5 na kati kubwa, lakini angalau uwe na limao katika kuiandaa, angalau uwe na limao. Sasa ukiwa na viambato hivyo vyote, jinsi ya kuiandaa sasa hivi tupate kitu chetu hiki hapa, tupate kitu chetu karoti tu. Cha kwanza kabisa, una karoti zako unasuza na unamenya karoti na kuzichakata katika blender. Hatua ya kwanza unazimenya karoti zako, kama ziko 5 just unazimenya zote, lakini pia unaziosha kwanza kisha unazimenya sasa, alafu unazichakata kwenye blender. Unamenya vipande vidogo vidogo kisha unaweka kwenye blender, unasaga. Kisha saga kwenye blender. Hatua ya pili inayofuatia ni kwamba unaongeza limao. Umechakata tu kawaida afu kaongeza limao. Just simple kabisa, utumii gharama yoyote, gharama yoyote utumii. Na kufundisha gharama yoyote utumii hapo. Sasa ukishamaliza ukishaongeza limao hii hapa, tayari utakuwa umeshamaliza kutengeneza kinywaji chako. Lakini angalizo, manake kinywaji hiki cha karoti kizizidi sana kwa siku, manake matumizi ya siku ya hii karoti kwa siku, sawa, usizidishe zaidi, kwa sababu ukishazidisha ini lako sasa linashindwa kubadilisha vinilishe ambavyo viko kwenye karoti. Kuna vinilishe mfano beta carotene. Beta carotene huwa inapatikana kwenye karoti. Sasa ukishazidisha ndani ya mwili, manake ini linashindwa kubadilisha hii beta carotene ili iwe vitamini A. Sasa manake ikishindwa ini au ukaipa kazi ya ziada ya kuweza kubadilisha hivyo, huwa inapelekea mwili wako unakuwa na hali ya njano. Ngozi inakuwa na hali ya njano kwa sababu ini linashindwa ama unalipa kazi kubwa zaidi. Hiyo ni angalizo kabisa ambayo inabidi uangalie. Kwa hiyo iko ya njano, japo inaonekana kiafya haina hatari sana, lakini Haishauriwi uzidishe matumizi ya karoti zaidi, utumie tu kwenye kiwango kinachostahili ili kuweza pia kubalance kazi ya ini iweze kufanya tu kazi kwenye mazingira rafiki kabisa. Hiki ndio kinywaji cha karoti tu kinachosaidia kabisa kuzuia kusinyaa kwa mishipa ya damu. Ni channel ya MB-TIBA Ministry hii. Kama ni mara ya kwanza kutazama, basi subscribe na comment ulichojifunza, ili na mimi pia niendelee kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya